Subira, subira, yeah. Subira, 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 subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira, subira.
Subira mama, subira baba, subira, subira dada, subira imenikumba, subira. Dunia ya sasa ni hisani, tutende hisani.
Aye, subira, subira.
Subira mama, subira.
Hakuna mapenzi, ona nilimpenda akanitenda.
Subira, subira.
Moyo una nini? Moyo una nini? Moyo unaenyeka. Nikizipata tutaenda kubaa kumwagilia. Moyo unateseka. We fucking we fire pumbavu we upo tu kiumbe gani? Sijui we, sijui alani we, sijui roboti we, sijui ni kinyamkela. Yaani umekuja duniani kwa ajili ya kuwakera watu wengine, yaani upo kwa ajili ya kuwapa shida binadamu wengine ambao wako duniani wamekuja kwa ajili ya kuleta starehe, ila wewe unaleta mashida na matatizo. Sijui shetani, kwa sababu haiwezekani. Sawa, mimi natumia pesa yangu, natumia mafurungu yangu, natumia masampampa yangu baa kwa sababu yako. Wewe upati mtoto eh? Wenzangu watoto zao wanaenda shule, wanateseka, wanatafuta mapesa huku wanahangaika kwa ajili ya familia zao zipate kusoma, zipate kesho na kesho kutwa kuwasaidia wao, wapate magari watoto, sababu mimi nitazeeka. Lione kwanza linavyotembea kama vile ni roboti. Kuna movie moja hivi ya Arnold Schwarzenegger, roboti linatembea ndio lenyewe linavyotembea tembea lipo lipo tu, wewe sijui kwenye tumbo yako humo, sijui ulikunywa maeneji mengi, sijui ndo haya mayai haya kutotolesha, ni tumbo liko liko tu, alitengenezi kimnyusi, yaani wewe upati mimba. Kazi yake lenyewe linakula tu, linafumka mishavu tu, mikalio inatoka. Pumbavu wewe, tengeneza watoto. Mwanamke sifa yake ni kuzaa. Ili vipi? Mwangalie hata Aunty Ezekiel yule mwenzako mpaka sasa hivi na watoto watatu licha ya kuwa star. Lakini opa na urembo wake lakini kazaa. We vipi? Mimi unanikera.
Mume wangu, kwani shida iko wapi? Mbona unapenda kuwapa watu faida wakati ni jambo tunaweza tukazungumza tu ndani?
Unasemaje? Ha? Eti linauliza shida nini? Linauliza eti shida gani? Ndio maana nakwambia wewe hopeless, wewe hizi complex machinga. Kwa sababu mtu mwingine angekuwa tayari kasha rolling kamera akajua kwamba mume wangu ana shida gani. Wewe tu mpaka sasa hivi hujui shida nini? Shida wewe. Mimi napoteza sasa mpa zangu baba kwa sababu yako. Upati mtoto. Mimi nataka mtoto, this something. Nikikaa ndani mtoto linanidandia dandia, ndo vitu nataka mie. Mimi ndo vitu napenda mwenzako, watoto watoto. Upo sasa nakwambiaje? Leo nataka nikuonyeshe kitu kwa sababu wewe nikikuchekea haubadiliki. Matilio yako hayaongezeki. Leo nakwambieje? Nakukomesha.
Vipi mchumba?
Safi.
Samani bwana, najua ile ikijua kikali mchana angai angai, lakini ile bila kuchoka, kutokana kwamba yenyewe wanatusobona, ila haina uchawi hapa kwenye utawala wetu, afu kameruti yetu. Nilikuwa na machache tu kukuelekeza mama mkali.
Bila samani, nakusikiliza.
Ni mara kadhaa sasa hivi nakuona unarandaranda sana kwenye utawala wangu. Afu especially ukizingatia kila ninapokuangalia na kuona kwenye ngo zangu yani. Yaani nikimaanisha hivi, I really really like that portable things you have it.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
I'm really really love you.
Asante sana. Nashukuru sana kwa kunipenda kakaangu. Maana ni mabinti wengi sana ambao wanatamani fursa kama hii na hawaipati. Lakini pia nikupe pole kwa sababu umependa sehemu ambayo tayari nishapenda. Yaani kiufupi na mume wangu na nampenda sana, siwezi kumsaliti. Cha kukushauri tu usikate tamaa. Tafuta mabinti wapo wengi, utampata tu unayempenda.
Hapo kwenyewe unaweza ukanikatisha tamaa. Alafu siwezi nikasema eti nikaanza kutafuta mabinti sijui ni nini wakati nilichokiona nishakiona. Ila hapo mimi nakupa time tu. Alafu kama nilivyokuelekeza before, yenyewe nini kameruti yangu mimi, utawala wangu. Wanangu akina mbuzi kina nani wananijua kama ndundame. Sema mimi nitakucheki. Basha yako akileta dharau, utawala huu unakuruhusu mama yangu. Visa 100%. Vyeo mama mgwani.
Kama nilivyokuambia, siwezi kubadilisha maamuzi.
Sema hapo kwenye bila kuchoka hapo. As I told you, hii ni kameruti yangu, wanangu kutoka Sogodo. Tutaendelea kusobonana tu, tutasobonana tu.
Subira, subira, yeah. Subira, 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 subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira, subira.
Subira mama, subira baba, subira, subira dada, subira imenikumba subira.
Ni nani huyo?
Dunia ya sasa ni hisani,
Ni mimi mume wangu.
Ah, umetoka wapi?
tutende
Nilikuwepo nje.
Nje? Yaani kipindi mimi narudi uliniona?
Ona nilimpenda akanitenda, penzi limegeuka.
Hapana.
Unasemaje sasa ulikuwa nje?
Nilikuwa kisimani.
Oh, kisimani. Basi siku nyingine kama unakwenda kisimani, hakikisha mlango ukitoka unafunga, sawa?
Sawa.
Kidawa we kidawa, ijue mizizi kidawa, uifanye tiba kidawa. Dawa we kidawa, ijue mizizi kidawa, ufanye kuwa tiba kidawa. Nani Bi Fatma, mke wangu, naomba niletee hiyo simu hapo. Halo, ndo naimalizia hapa. Sawa, nitumie kwenye namba hii. Sawa, naomba nikie tena chani.
Sasa hapa kidogo utakuwa umeshatia discipline. Siku nyingine uwege na akili timamu, nikikwambia jambo tu tunasikilizana. We pusi, mbwa, we paka, hi, wewe. Sasa hapa nishaanza kutambua something wrong makangability. Kumbe huyu alikuwa anaficha ficha makucha yake, sasa kashaanza kuyaonyesha, kashaanza kuyatoa kama simba. Kitendo cha kumwacha nje hapa kidogo tayari kashachomoka kita kufanya umalaya wake huko. Ndio manake huu ni umalaya. Sasa mimi ndani nimelala masaa mangapi? Mawili hayafiki, nimepumzika tu. Yeye tayari kashatoka kenda kufanya umalaya wake. Nasema hivi, mwambieni huyo kwamba hapa asirudi. Akirudi nitamuonyesha kama mimi nani. Naitwa Mkamba kutoka huko Morogoro, Kilosa, Kilombero, Kidodi Kidodi, huko Ifakara, Mang'ula, Kiberege kwa bibi Kalembwani, kote nyumbani. Sasa mwambieni nitamrekebisha, mpeni taarifa. Utaenda azimu. Mimi mwenzako Khadija Kopa ananitaka, Zuchu ananitaka hapa nilipo, sawa. Nani yule ananitaka, mwanamke wake Diamond wa zamani yule ananitaka. Wewe unaniletea mashauzi, shauri zako, natakiwa na wengi mimi. Naondoka zangu, naenda kufanya vitu vyangu, naenda kupiga vitu vyangu.
Butua, sasa kwa nini umeamua kuwa hivyo? Aliyakuwa wewe umeamua kuoa na mimi nimeamua kuolewa.
Hakuna kitu kinaumiza kama mahusiano. Unanishutumu kwamba mimi nilioa. Umesahau wewe ndo sababu ya yote haya kutokea? Eh? Umesahau? Umesahau kwamba wewe uliondoa uaminifu kwangu. Unahisi mimi ningefanyaje zaidi ya hiki nilichokifanya?
Sasa kwa nini bado unaendelea kunifuata?
Mimi sijakufuata. Tumekutana tu bahati mbaya. Lakini nakuomba kitu kimoja. Mpe salamu zangu rafiki msaliti.
Simjui mimi huyo mwenye jina hilo.
Unajua sana, ila jeuri na roho mbaya yenye aibu ndani yake ndio inasababisha haya. Nashukuru.
Wifi, Wifi, nimekuangalia ndani nimekukosa, nikajua basi umeenda gengeni, lakini nimefika gengeni sijakukuta.
Ndiyo, nimetoka gengeni kununua vitu kwa ajili ya kupika, na nilipitia njia ya kule, maana nimeogopa kupita njia ya bondeni kwa ajili ya wale mbwa wa mjeshi. Lakini mbona nifuatilia hivyo? Kuna tatizo kwani?
Hamna tatizo wifi, huwa nimezoea tukienda gengeni tunaenda wote, lakini leo umeenda peke yako.
Sasa kama hamna tatizo, kwa nini usingenisubiri nyumbani?
Usijali wifi yangu, kama hamna tatizo basi twende nyumbani.
Mume wangu, niko ndani. Ukimaliza kula utaniambia nije nitoe vyombo.
Ah, wewe chakula?
Mimi nimeshakula.
Basi sawa.
Subira, subira, yeah. Subira, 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 subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira, subira. Subira, subira.
Subira mama, subira baba, subira, subira dada, Imenikumba subira. Dunia ya sasa ni